Hao watoto ambao wamezaliwa na viungo ambavyo havieleweki ni vizuri waweze kueleweka, hawezi kupata vyeti halisi ambavyo vinahitajika. Manake unaweza kupata mmoja kama mimi haswa napatiwa vyeti vya msichana, lakini madaktari wanajua chenye kinaendelea, lakini hawataki kuambia jamii.
Ni kilio cha mmoja wa watu waliozaliwa wakiwa na maumbile ya jinsia mbili, lao kuu likiwa ni kutaka kutambuliwa kama watu wengine katika jamii licha ya changamoto walionayo.
Mimi haswa najulikana, cheti changu cha kuzaliwa ni Mary Waithera. Nasoma katika chuo kikuu kama mwanamke haswa katika kwa vyeti, lakini ukinaona mimi ni mwanaume. Na pia katika kitambulisho changu mimi najulikana kama James Karanja. So inakuwa vigumu haswa hata saa hii nikiweza enda mahali kama kwa prison, hawezi niweza kunitambua mimi haswa ni nani, lakini sitaki kukosa kutambulika. Nataka niwe angalau ninapatiwa nafasi yangu kama James Karanja.
Lakini sasa hali hii itafikia kikomo iwapo watu hawa watatambuliwa rasmi kama jinsia ya tatu, kwa mujibu wa jopo kazi lililobuniwa na mwanasheria mkuu kutathmini hali ya watu hao.
Ile kitu cha muhimu ni watu wa kukubali, sababu umezaliwa ukajipata nayo, na ni mzazi wa kawaida aliye na mwili wa kawaida amekuzaa. Kwa hivyo kupata huo mwili ambao haujaweza ku define, let us take it as no, not as a curse or an outcast or a bad omen. Wache tuichukue kama any other disability. Kwa hivyo watu ambao I'm talking, nikiambia watu ambao wako na hiyo mashida, please, it is the last high chance. Sasa tuache kujinyonga, we don't want to commit more suicides again.
Kamishna wa Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu KNCHR Jedidah Wakonyo kutoka jopo kazi hilo anasema watu wenye matatizo hayo ya kimaumbile haswa watoto wanakumbwa na hali ngumu kujiunga na shule kutokana na unyanyapaa wanaopitia shuleni.
Tunasema wawe recognized as the third sex. Tuko sex ya male, tuko na sex ya female na tunataka sex ya intersex. Hivyo ndivyo tunasema, kwa sababu hawawezi kuwa male na hawawezi kuwa female kwa vile wameumbwa. Maumbile yao yamechanganyika, yako na male elements na iko na female elements. Kwa hivyo tunasema tusipofanya hivyo kutakuwa na changamoto ya kuendelea kuwa violate maishani mwao.
Jopo kazi hilo linasema imekuwa vigumu kwa watoto hao kupata stakabadhi muhimu za kitaifa ikiwemo vitambulisho na vyeti vya kuzaliwa kwa sababu sheria haitambui jinsia yao.
Hawa watu wako kwa nchi, lakini hatuwaheshimu na wamejificha sana kwa sababu ya vile tunawa violate, tunawaita maneno mabaya, hatuwapatii nafasi nzuri kwa masomo ama kwa even basic facilities kama choo. Kwa shule wanatoroka. Kwa hivyo tumeona ya kuwa watu wengi wako lakini hawafahamiki.
Aidha, jaji wa mahakama kuu Teresia Matheka anaunga mkono pendekezo hili akisema imekuwa changamoto kwa idara ya mahakama kuamua kesi zinazohusiana na jinsia kama hizi.
Kuna changamoto kwa sababu sheria bado haijawatambua kama intersex, yaani ile kwamba kuna jinsia ya tatu inaitwa intersex. Maana mtu intersex sio mwanamume na sio mwanamke kwa kimaumbile, na maumbile ni kwa watu wa sayansi wanajua, inaweza kuwa ni maumbile ambayo yanaonekana au katika chromosomes au kuna mambo ambayo ukiangalia katika watu wa sayansi wanaweza kuelezea. Kwa maana mtu anaweza kuwa anatembea anakaa mwanamume, lakini kule ndani maumbile yake ni ya mwanamke. Tunaelewana? So unakuta kwamba kuna hiyo, so ile kuweza kutambua hiyo jinsi ya yule mtu kwamba yeye si haswa mwanamke na si haswa mwanaume, sheria bado haijafanya hivyo. Lakini sheria ya muhimu ni ile itamtambua intersex wakati anapozaliwa. Maana cheti cha kuzaliwa ikiwa kitaandikwa pale huyu ni intersex, kama vile chako kinakutambua wewe ni male, kinakufungulia mambo mengi sana kama mtoto mwana wa kiume, si ndio? Kama ni female pia kama mtoto wa kike. Sasa huyu intersex, maana anafika mahali pengine mliandika ni female, akisha kuwa mtu mkubwa anabadilika maumbile, anakuwa male. Sasa anahitaji kuitwa jina la kimwanaume, hawezi akaenda shule ya wasichana, maana pengine amemea ndevu, sauti imebadilika, na bado tunamuita jina la msichana. Unaona?
Kamishna Jedidah Wakonyo anasema watu hawa wanafaa kuhesabiwa kwenye zoezi lijalo la kuhesabu watu kuanzia Agosti mwaka huu ili kupata idadi kamili kusaidia katika mipango.
Tuko na opportunity Huu mwaka wakati wa August, wakati National Bureau of Statistics watakuwa na tuhesabu si wote, kwa sababu ni vizuri tuwahesabu sio kama male ama female, tuwahesabu as intersex, hata ikiwa wameodhoreshwa kama male ama female, kwa sababu hivyo ndivyo tulikuwa tunafanya zamani, lakini tunapendekeza wahesabiwe kama intersex ili tuweze kuwapangia kwa upande wa education, kwa upande wa hospitali na kwa upande wa zile facilities zote tuko nazo humu nchini.
Mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Kiambu, Gathoni Wamuchomba, anasema yuko mbioni kuwasilisha bungeni mswada unaoyapa kipaumbele maslahi ya watu hao.
Ile bill natengeneza ni ya kuhakikisha ya kwamba huyu mtoto akizaliwa hospitali apatiwe gender. Kama hana clear gender, ile birth notification iwe na a third gender docket, ili tunaweza sema ni female ama ni male ama ni other gender. Na hiyo third other gender iwe hapo, ili huyu mtoto akifika pahali ya kuchukua ID hatasumbuliwa. Kwa sababu saa hizi unaona mtoto anapatiwa jina ya mwanamke, anapatiwa gender ya mwanamke ama ya mwanaume, kisha mwili unageuka. Mwili ukigeuka, sasa hiyo inakuwa hitilafu, kwa sababu unaona mtu ako na jina ya msichana na yeye ni mwanaume.
Ni makala maalum. Jina langu ni Felix Asoha.